Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba? Wewe ushawahi kuona Simba anakuwa mwanamuziki?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Simba nani bwana yule? Yule atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Simba.
Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo. Ana lolote mdogo.
E bwana, mambo ni moto kweli kweli, mambo ni moto kweli kweli kwa mwanamuziki Diamondplatnumz Simba Baba Lao ameamua leo kuonesha muonekano wake mpya kabisa, na hii ni baada tu ya mwanamuziki Diamondplatnumz kuachia EP yake ya 4. Sasa bwana, baada ya mwanamuziki Diamondplatnumz kuweka wazi muonekano huu kwenye mitandao, Lil Wayne kutoka Marekani ameamua kumpongeza Diamondplatnumz na kusema kwamba mwanamuziki lazima kubadilisha muonekano. Mwanamuziki huwezi kubaki na muonekano moja huo huo kila siku. Kwa hiyo Lil Wayne amesema kwamba Diamondplatnumz amefanya jambo jema sana kutoa nywele zote kichwani na kubaki walaza kipara kama mnavyoona hapo. Lil Wayne anasema kwamba yeye mwenyewe enzi hizo anaanza mziki hakuanza hivi kama mnavyomuona akiwa na muonekano wa rasta. Lil Wayne anasema kwamba alianza na nywele zake tu za kawaida, lakini baadaye Lil Wayne anasema kwamba alitoa nywele zake kichwani, akabaki na walaza kama huu wa Diamondplatnumz. Sasa Lil Wayne anasema kwamba mwanamuziki Diamondplatnumz kutoka Dar es Salaam Tanzania, ni jambo jema mwanamuziki kubadilisha muonekano. Japo wapo watu ambao wanasema kwamba Diamondplatnumz amefanya kosa kubwa sana kutoa zile nywele zake ambazo mashabiki zake walikuwa wamezizoea kuziona Diamond akiwa amesuka, si Diamond akiwa na muonekano huu. Tuliona Diamondplatnumz alifuga ndevu sijui nini na nini. Tunaona sasa hivi Diamondplatnumz ameacha ndevu tu peke yake, nywele ameamua kutoa. Na ukipita pita kwenye mitandao wengine wanasema kwamba Diamondplatnumz sijui alijiunga Freemason, sijui sasa masharti yake wamesema anyoe sijui nini na nini. Wapo watu wengi ambao wana comment za aina hiyo kwamba Diamondplatnumz ni kwamba masharti yake ya Freemason wamesema anyoe. Kwa hiyo hayo ni maoni ambayo watu wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao baada ya Diamondplatnumz kuweka wazi huu muonekano. Lakini wako watu ambao wanazidi kumpongeza Diamondplatnumz kwa muonekano huu ambao alionao kwa sasa, tangia aache EP yake ya kwa huu muonekano wake wa sasa. Ni kwamba mwanamuziki Lil Wayne anasema kwamba wanamuziki wote duniani wana mionekano ya tofauti. Kwa hiyo Diamond kama Diamond alichokifanya ni kitu kimoja kizuri sana. Na kama unavyomuona hapo Lil Wayne anasema kwamba anatamani siku moja yeye Lil Wayne afanye ngoma na Diamondplatnumz. Na ukiangalia mwanamuziki Diamondplatnumz alishawahi kwenda Marekani, akakutana na wanamuziki wengi tu pale Marekani, wakina DJ Khaled, wakina Chris Brown, wakina nani hawa, wakina Busta Rhymes, wakina Snoop Dogg. Ni wanamuziki kutoka Marekani ambao walishawahi kukutana ama kuonana na Diamondplatnumz. Na Diamondplatnumz alishawahi kufanya ngoma na Rick Ross. Rick Ross yule mwanamuziki mwenye ndevu nyingi sana pale Marekani. Lakini pia mwanamuziki Diamondplatnumz alishawahi kufanikiwa kufanya kazi na Ne-Yo, mwanamuziki kutoka Marekani. Na mwaka 2016 mwanamuziki Diamondplatnumz aliomba kolabo na nani huyu Chris Brown. Chris Brown aliamua kukataa, kumzima Diamondplatnumz kwamba mimi kama Chris Brown siwezi kufanya kazi na wewe Diamondplatnumz kwa sababu level zako bado za chini sana. Lakini japo Chris Brown aliamua kumkataa Diamondplatnumz kufanya kolabo, tunaona kabisa mwanamuziki Rick Ross na Lil Wayne Wanazidi kumkubali na kumpongeza Diamond Platnumz kwa kazi nzuri ambazo amekuwa akizifanya za muziki wa Bongo Flava, kwa sababu mwanamuziki Diamond Platnumz sasa hivi ndoto zake ni kufanya collab na wasanii wote wa Marekani. Ndio maana tunaona kabisa Lil Wayne anampongeza Diamond Platnumz kwa muonekano huu. Na ukiangalia wakina Nicki Minaj nao wamezungumza kidogo kuhusu muonekano huu wa Diamond Platnumz, na Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, na yeye Mama Dangote anasema kwamba Diamond Platnumz mwanangu, umefanya hivi si kwa kujifurahisha, ila ni muonekano tu ambao Diamond ameamua kuonesha hivi. Lakini pia tumeona hata wapo watu ambao wamempongeza Diamond Platnumz kuanzia wakina Mwijaku. Tumeona nani huyu DC, tumeona Mwijaku kama Mwijaku amempongeza Diamond Platnumz kwa huu muonekano ambao ameamua kuja nao kwa sasa huu mwaka 2022 baada ya kuachia EP yake ya 4. Lakini pia naona kuna mwanamuziki anaitwa H Baba. H Baba anasema kwamba Diamond Platnumz tunaona kabisa umeamua kuja kivingine baada ya kuachia EP yako ya 4. Naona kuna nani huyu anaitwa nani huyu anaitwa nani? Dr. Kumbuka. Dr. Kumbuka anasema kwamba Diamond Platnumz kwa muonekano huu, muonekano mbovu kweli kweli. Huyo ni Dr. Kumbuka huyo anasema muonekano wa Diamond Platnumz ni muonekano mbovu. So unajua Dr. Kumbuka ni mtu wa kuchamba chamba. Lakini pia naona kuna jamaa anaitwa nani huyo anaitwa Jamali wa The Storybook. Jamali wa The Storybook kutoka Wasafi anasema kwamba Diamond Platnumz you look so nice. Watu wanazidi kumpongeza Diamond Platnumz, lakini wengine wanamkosoa Diamond Platnumz. Lakini naona kuna Zembwela, Zembwela kama Zembwela anasema kwamba Diamond Platnumz umefanya jambo jema sana kubadilisha muonekano. Hata mwanamuziki mkubwa kutoka Marekani Lil Wayne anazidi kukupongeza na kukukubali kwa huu muonekano. Lakini pia naona kuna comment ya mwanadada anaitwa Zuchu. Zuchu bwana ni mwanamuziki ambaye yuko chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Zuchu anasema kwamba my boss Diamond Platnumz, umefanya jambo jema sana kubadilisha muonekano mpya baada ya EP ya 4. Mambo ni moto kweli kweli. Lakini mwanamuziki Rayvanny Vivani Boy anasema kwamba bosi wangu Diamond Platnumz, muonekano umevunja rekodi. Hayo ni Rayvanny. Rayvanny huyo anasema kwamba muonekano wa Diamond Platnumz umevunja rekodi. Lil Wayne anazidi kusema kwamba amependezwa na muonekano huu wa Diamond Platnumz. Watu ambao wana tabia ya kubeza mionekano ya wanamuziki waache. Hayo ni maneno ya mwanamuziki Lil Wayne. Lil Wayne kama Lil Wayne anasema kwamba watu wenye tabia ya kubeza mionekano ya watu waache, kwa sababu mionekano au muonekano wa mwanamuziki ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu mwanamuziki leo anaweza akatembea kwa mguu. Mwanamuziki anaweza kununua ndinga. Mwanamuziki anaweza kuvaa kofia ya ajabu ajabu. Ni kwamba mwanamuziki siku zote lazima uwe na vitu vya tofauti tofauti. Kama hivi tunaona kabisa Diamond Platnumz amenyoa nywele sijui nini na nini. Unaweza ukashangaa kesho Diamond Platnumz amevaa wigi. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo. Lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kutoa ama kuandika komenti yako hapo chini. Unazungumziaje muonekano huu mpya kabisa wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao ambao unaoona hapo? Ni kwamba kipara kinawaka kweli kweli. Walaza umependeza kweli kweli, mtoto wa mama Dangote, kipara kinang'aa kweli kweli. Kijana ambaye alimkana mzee Abduli kwamba sio baba yake. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni mazito kweli kweli, na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa. Ni kwamba siku zote bwana, sisi kama PTV Tanzania tunakuletea mambo mazuri kweli kweli ambayo yamekuwa yakitrendi popote kwenye mtandao.
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Simba.
Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo. Ana lolote mdogo.